Mitandao yako ya kijamii tukikufuatilia kwenye peji zako, mwanzo kabisa haukuwa na account unaonekana, si ndio? Kwa hiyo baada ya kutrendi na ukafungua na account na sasa hivi iko vizuri, si ndio?
Ndio.
Au ulikuwa ni kabla ulikuwa na account hapo nyuma na ulikuwa unaitumia?
Kwanza hivyo vitu sikuwahi kuvitegemea wala sikuwahi kuvifikiria. Kwa sababu hata ninakuwa na account nani ataniangalia?
Ndio.
Ila baada ya kuona vile, mbona sasa hivi nimekuwa ile kila ninakopita wewe Anko Shabani anko. Unajua sasa hivi hata kama nimevaa nguo tofauti na nguo yangu nilovaga. Sehemu yote yani nimesimama tu bwana. Anko Shabani vipi?
Ndio, tayari wanakufahamu.
Kila ninapojaribu kubadilisha nguo yani.
Yeah.
Nikasema inawezekana kwa sababu nguo ile wanaijua ile.
Wanaijua.
Ngoja niibadilishe nguo. Ah, hakuna. Yaani hamna kabisa.
Ndio.
Mwendo ule ule.
Mwendo ule ule.
Kuna sehemu nimepita, sikuwahi kupita zile njia.
Ndio.
Nimeingia ile sehemu nikawa nimetulia kimya. Na jamaa akaniangalia, akachukua ile simu yake. Unajua wazungu waga waongopi.
Yeah.
Kaburuza kaburuza akacheka kana huyu ndio yeye. Akarudisha simu mfukoni. Namuona mimi namwangalia.
Ndio.
Akabidi ainuke pale kanifuata. Bwana Anko Shabani vipi? Niambia fresh inakuwaje shwari eh. Ah, mwanangu umetisha sana. Niambia hamna noma ndugu yangu. Unajua nimekuangalia pale kile kwanza nikawa nimehakikisha kwanza kwenye simu yangu ndio yeye. Ah, umetisha sana. Nikamwambia hamna shida ndugu yangu. Mapenzi yetu haya ni mapenzi ya Mungu haya.
Watu wakukubali sana.
Vibaya mno. Hakuna binadamu aliyewahi kupendwa miaka miwili. Binadamu wa kwanza nikomie.
Ndio.
Kwenye process zangu za vitu vyangu vya masiala masiala. Maana mimi lile jambo lilikuwa upande wangu wa masiala yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kumbe yale masiala nilikuwa nayafanya ndo masiala nataka yani jambo ambalo limeenda kuwa ukweli sasa. Alafu liko serious.
Yeah.
Wewe ushaona kiongozi mkubwa kabisa anakuposti kwenye mitandao ya kijamii.
Hiyo noma hiyo. Hiyo noma. Wamekuposti sana.
Mheshimiwa mkubwa kabisa Msigwa.
Yeah. Msigwa, GELSON MSIGWA.
Raia yule duniani naye anajulikana kabla ya mie.
Yeah. Kabisa.
Yule bwana wazungu wanamjua.
Sahihi.
Wachina wanamjua yule bwana.
Kabisa.
Sijui nani wanamjua, lakini akasema huyu kwanza naanza na huyu mwanangu Anko Shabani.
Yeah.
Saa 7:30 nahisi yule bwana akanipeleka hewani. Sema ile nashukuru ile siku naishika simu, simu imezima, niliumia sana ile siku.
Yeah.
Akasema huyu blaza yani namkosa kosaje afu simu inazima chaji.
Ndio, na alikuwa kukupigia hiyo.
Alafu ubaya uliokuwepo sasa nyumbani umeme hamna.
Ah.
Nikasema sio mbaya. Huyu bado ninayo. Si yupo kwenye simu, nitakutana naye kwenye simu.
Yeah.
Siku ya pili yake, siku ya tatu namuona huyu mwanangu anayekunguta Anko Shabani kona yes.
Ndio.
Mheshimiwa yule. Msemaji wa serikali yule.
Yeah.
Sasa ukiona unafikia hali ile mpaka wakubwa kama vile, umependwa kweli.
Kabisa.
Na ulilolifanya hujalifanya baya.
Yeah, kabisa. Ni kucheza tu.
Namshukuru sana.
Ni kucheza.
Alafu sijatumia nguvu nyingi, taratibu tu. Yaani nagusa tu. Vile vile raia wameipenda.
Kwa hiyo kabisa.
Utumii nguvu nyingi. Sababu kuna jambo lingine unatumia nguvu sana.
Yeah.
Pale utumii nguvu.
Kabisa.
Taratibu yani ile mwendo ule umetoka labda.
Kwa design ulivyocheza na watu wamekukubali sana Anko Shabani.
Yeah.
Tukimweka Anko Shabani tukamweka na Chino Kid. Nani anakuwa mkali?
Yaani hivyo vitu kwa sababu kila mtu anaenda upande wake.
Yeah. Yeah.
Unaweza kumweka huyo jamaa, kaniweka na mie, ukakuta kila mtu anapenda kitu chake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mwingine unajua anaruka sana singeli.
Yeah.
Alafu kuna mwingine anaruka bolingo.
Ndio.
Umeona? Yaani ile taratibu. Tena anatumia hisia nyingi sana kwa lile jambo ambalo uliona pale.
Ndio.
Kile anachokisikiliza pale kuliko ukimwekea bwana yo, yo twende, hawezi kukuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tuko hivyo.
Sahihi. Yeah.
Kuna wengine wao wanapenda hivi, kuna wengine wanapenda hivi.
Ndio.
Ila tu kuna jamaa mmoja nimesikia anaitwa Ankosele Selemani.
Ndio.
Huyu bwana naye Selemani.
Katikisha pia huyo huyo.
Sasa huyu Selemani, huyu Selemani sio katokisha. Huyu Selemani kuna jamaa mmoja kuna
Pia nilimuona kwa katikisha pia
yule alimchukua kwa sababu si unajua tabia hata waandishi wa habari huwa hawachezi vibaya.
Yeah. Ndio.
Si umeona hapo ulivyokuja?
Yeah.
Wale mabwana wamesemaje? Bwana ungetuambia kama kuna ndugu zetu ili tusogee pembeni na wao wafanye jambo lao.
Yeah.
Ndio maana hata wale ndio wako hivyo.
Sahihi, sahihi. Yeah, kweli.
Ni watu wa kupendana sana. Yaani wale ni watu wa kupendana sana.
Sahihi, sahihi. Wapo katika kitu kimoja.
Ila mimi nasema kabisa kama anatokea raia wote, na maana haya kama mapambano ya ngumi, akasema bwana natengeneza sehemu yangu, natengeneza jambo langu, nataka nimkutanisha Anko Shabani na Selemani.
Yeah. Na Selemani.
Yule nitakuja kumkalisha kwa sababu kwanza situmii nguvu nyingi.
Ndio.
Yule nitamkalisha na yule sister wangu yule, unamkumbuka yule alipiga miluzi sana.
Ya.
Ehe. Nikisema tu oya, Mamangu mdogo yule.
Yule dada yako kabisa. Oh.
Yaani yule nikipiga tu wewe miluzi kidogo.
Ndio.
Basi ile pia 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 raia huko anamwagika.
Ndio.
Kwa sababu sinajua Anko Shabani ana jambo bovu.
Kabisa.
Kwa hiyo akitokea mtu yote akasema bwana nataka kutengeneza siku pambano la Selemani na Anko Shabani. Bwana kiingilio. Sababu mashabiki zangu mpaka leo wananiambia bwana tafute basi hata huyo raia tupate hiyo sehemu tuje kula burudani. Naambia jamani kila kitu hakihitaji nguvu sana.
Yeah.
Mimi muda wote niko kwenye media. Nitaongea na watu. Na hivi ninavyoongea watu wananisikiliza, wanasema ngoja tumtafute.